Kilialia wananchi Bwana God atatupa maoni yake kuhusiana na mchezo wa jana.
Naam.
Tumeona jana Yanga wameshinda 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Bwana God, mambo vipi?
Ah bana, fresh kabisa chief.
Hongera kwanza ushindi wa jana.
Nashukuru tu, kusema sio hongera tu, yani ile ni kawaida yetu sisi. Ile sio timu ya serikali bana. Tuna uhakika. Yani hizi hongera hongera ziko nyingi sana mbele.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna pressure.
Ndio.
Karibu kaka.
Hali mtaani kwenu ikoje baada ya jana kupata ushindi?
Unaiona baridi. Yani watu wametulia, kumepoa. Washabiki wa Yanga bwana wakishamaliza mambo yao wanarudi kwenye familia. Tofauti na wenzetu wa jirani. Wao wakishamaliza wakishindaga inakuwa vurugu mabaa.
Ndio.
Lakini raia wote wamerudi majumbani wanafurahia. Bado Christmas inaendelea. Au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Naam. Nadhani mwenyewe unaona lakini.
Naona kuna utulivu mkubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Ndio. Bwana Clement Mzize apiga goli mbili safi sana kabisa. Unamzungumziaje Clement Mzize?
Mtu bora kabisa. Yaani mtu bora kabisa. Yaani yule ni mtu bora kabisa. Yaani yule ameibeba Yanga. So bwana, yaani yule aitwa Clement Mzize Yanga. Au sio bwana? Mtu bora kabisa. Sina maneno mengi zaidi ya kumuelezea. Wewe mwenyewe unaona shughuli yake yani. Tumefungua duka leo. Mzigo wote sold out. Hayo ni mapenzi ya wananchi kwa mtu wao. Naam. Ndio.
Alama mmefikisha 4. Unadhani nafasi ikoje katika hii michezo miwili iliyobaki kwa timu ya Yanga?
Sisi bado mabingwa. Yani sisi bado tunakwenda. Yani mimi sina pressure, ni tunakwenda. Nafasi ipo wazi kabisa, tunakwenda. Hakuna tatizo. Yanga
Mechi ijao na Al Hilal ugenini, alafu inayofuata dhidi ya yule Mwarabu aliyowafunga anakuja hapa Dar es Salaam.
Mwarabu, unajua enzi zao kipindi cha Waarabu, kwa Waarabu kweli wa moto, tulikuwa tuna wasiwasi. Waarabu sasa hivi tunaona, unaona wakifika hapa wanaisha. Na wanaweza kuisha hata huko kwao. Kwa hiyo Mwarabu yani hilo ni yani sijui kama sisi kwetu kama souvenir tu. Tunafuata vitu vikubwa afu tunapewa na kizawadi kidogo dogo. Kwa hiyo Mwarabu ni kitu kidogo sana kwetu, sisi hatusumbui.
Ndio.
Hatusumbui, hatuna pressure kabisa yani. Tumejipanga yani.
Ndio.
Au sio mzee baba?
Ndio.
Na wewe mwenyewe mwananchi najua.
Hapana. Hapana. Kocha Mjerumani Sead Ramovic, inaonekana timu imejipata sasa hivi. Unazungumziaje tangu alivyoichukua timu, dozi zimekuwa kubwa na nini? Unazungumziaje?
Sasa ile ndio Yanga sasa. Unaona yani? Sisi tunatoa mtu, anaingia mtu. Gamondi ilikuwaje stori zake kwa mnasikia? Ilikuwa balaa au sio? Huyu amekuja mtu tena. Ile ndio Yanga sasa. Yanga si taasisi.
Ndio.
Unaona kocha mzuri, timu inafanya matokeo, tunaona matokeo mazuri, anakwenda vizuri. Yaani ile ndio Yanga, sio kwamba sio kocha tu. Yaani ile ndio Yanga halisi tunaiona sasa inakwenda yani. Yani hakuna pressure, sisi hatuna wasiwasi. Leo hii tunaweza tukamchukua, yani anaweza ikifika kipindi naye akisumbua, akikaa pembeni anakuja mtu mwingine tunasema tunamsahau. Kuna watu walipita wengi hapa, tunaweza tukawataja hapa wengi wamepita. Na majirani wanatamani warudishe tena. Lakini ndio vile yani. Yani huyo ni mtu kweli, lakini kwamba sio kwamba namna gani, ni timu yenyewe, yani timu yenyewe imetimia. Watu uongozi umetimia, uko vizuri pale. Yani bwana engineer anafanya vitu vinaeleweka. Alafu umate umate pia. Yani GSM sio muoga kutoa umate umate. Pochi anatoa, alafu hana kelele. Mtu anatoa mzigo, alafu kimya, lakini mzigo yani aongee chana huyo mtu. Haujui anatoa kiasi gani. Game ya jana ingekuwa kwa jirani tungesikia sasa bwana mtu amechukua simu mia ngapi, sijui nani kachukua ngapi. Lakini watu wameshinda kimya, ila mzigo umetoka. Twende kazi mzee baba.
Yeah. Sasa ukiangalia katika msimamo wa ligi, ligi imesimama sasa hivi, mko nafasi ya pili, lakini mko kwa alama moja tu nyuma ya jirani yenu Simba. Unazungumziaje ligi itaporudi kuendelea mwezi wa tatu?
Mwenye nyumba hapingwi. Mwenye nyumba hapingwi. Yaani pale yule ni mpangaji, yuko juu pale kwa muda. Mwenye nyumba akifika kwa sababu mwanangu nyumba nataka kufanya renovation nyumba yangu toka, atatoka tu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, wenye ligi tupo. Yanga bingwa bingwa kweli. Yaani msimu hii tunaipiga tena mara 4 hii. Chukua maneno yangu. Alafu njoo tena siku nyingine njoo nioji tena. Yanga bingwa kweli, sio masiala.
Ndio.
Yani ile shughuli yetu sisi wenye nyumba bwana, wale ni wapangaji kwa muda tu wamekaa pale. Kama vile nini moto nini unasema moto wa mabua. Muda wote unaisha ule. Hatuna yani sisi hatuna pressure nao wale. Na hatushindani nao sasa hivi, wale sio washindani wetu sisi wale. Yani wao ndio wanashindana na sisi, lakini sisi wale sio watu wako. Yani sio level yetu tena bwana jirani. Au sio bwana?
Ndio.